Wananchi hao wamesema kutokana na usumbufu huo, wanaiomba serikali kutafuta namna kuwapatia vyeti hivyo kwa njia rahisi ili watoto hao wasikose haki zao za msingi.
Wito wangu mimi ninavyotaka, tabidi wakati nyinyi viongozi wenzetu mfanye hududi hawa watoto tabidi, tunataka wapate tarigisi, kesho kutwa wakitaka kwenda kwa shule wasishinde kupata mahitaji mengine. Utendaji unakuwa mzuri, ushanifahamu, kwa sababu unakuwa yule shehe anakuwa yupo, wakati shehe yupo itabidi amesimamia raia wake inavyothibitisha.
Naibu Mkurugenzi Usajili wa Matukio ya Kijamii ndugu Shabani Abdallah amesema usajili walioufanya kuanzia siku 43 za kuzaliwa hadi kufikia miaka 6 katika shehia 6 za Matemwe zikiwemo Kigomani, Mbuyutende, Matemwe Kaskazini, Matemwe na Kusini.
Na lengo la maadhimisho haya ni utekelezaji wa maazimio ambayo yalifikiwa na mawaziri wanaoshughulika na usajili wa matukio ya kijamii katika kikao chao kilichofanyika mwaka jana mjini Nouakchott, Mauritania, na walikubaliana kwamba wawe na siku kama hii ya leo kuiadhimisha, na katika maadhimisho lengo lake ni kuelimisha wananchi wafahamu umuhimu huu wa usajili wa matukio ya kijamii. Serikali nayo itilie maanani masuala haya wa matukio ya usajili wa kijamii, kwa maana kila nchi mwanachama ahakikishe kwamba anakuwa na mifumo mizuri ya usajili na kuhakikisha kwamba wananchi wanasajili vizazi, vifo, ndoa na talaka.
Sheha wa shehia Matemwe Kusini ndugu Farhani Vuai amesema wananchi hao hawakuwa na uelewa wa kutosha na kushauri zoezi hilo lifanyike kila baada ya miaka 2.
Na tatizo limeibuka kwa sababu wananchi ninaowaongoza ilikuwa bado hawajapata, kusema kweli, hawajawahi kupata elimu ipasavyo. Lakini leo baada ya kuja wenzetu nyinyi wahusika wa swala hili, wananchi watakuwa kwanza wamelipokea kwa faraja kubwa sana, na wananchi wamejitokeza kwa wingi sana ili kupata elimu na kufata utaratibu wa usajili wa vizazi na vifo katika shehia yetu Kusini. Na mpaka muda huu hivi sasa shehia zetu zote ambazo zilizokuwa zimetuzunguka, tatizo hili ilikuwa ni tatizo sugu. Wananchi wetu ilikuwa hawajakuwa na uelewa ipasavyo.
Zoezi hilo la usajili limejumuisha matukio ya kijamii kama vile ndoa, talaka, vifo pamoja na vyeti vya kuzaliwa waliochelewa kupata vyeti hivyo, ambapo jumla wananchi 226 walipatiwa usajili huo. Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.